Mapepo yanatutii. Chanzo kile kilianzia kwao. Walipotii wao, mashetani yaliwatii. Bwana Yesu asifiwe. Walipotii wao, mashetani yaliwaogopa. Shetani haogopi wa kuitwa mlokole. Shetani haogopi wa kuitwa Mkristo. Shetani haogopi wa kwenda kanisani. Unaweza ukaruhusiwa kwenda kanisani, lakini kama hauna utii unakuwa kama yeye, unakuwa kama yeye. Nisikilize, maandiko yanasema kule mbinguni walikaa kikao, wakafikiri tumtume nani aende kaudanganya hao. Maandiko yanasema shetani akajitokeza. Maanake shetani wanaenda hadi mbinguni na anazungumza na Mungu akasema, mnitume mimi. Shetani anaenda mpaka mbinguni. Usifikiri kwenda kanisani shetani hawezi kukutumia. Shetani anachokiogopa ni utii. Utii ndio uliomuondoa shetani mbinguni. Utii ndio utakaoondoa shetani kwenye maisha yako. Utii ndio utakaoondoa shetani kwenye maisha yako. Moja ya faida ya utii ni shetani kuondoka kwenye maisha yako, ni shetani kuondoka kwenye biashara yako, ni shetani kuondoka kwenye familia yako, ni shetani kuondoka kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utii unamuondoa shetani kwenye maisha yako. Wewe omba, unapoomba maombi hayamuondoi shetani. Kama wewe kaulize, maandiko yanasema wana wa Mungu walipojihuzunisha mbele za Mungu na shetani naye alikuwa katikati yao. Kwa hiyo wanaomba na shetani yupo. Kama wewe kaulize wanafunzi wa Yesu, wako hapo hapo, nasema ni mchawi yuko hapo hapo, anajifanya ameokoka kama wao. Wakilia lika bagara, yeye anasema shanga la bagara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako hapo na yeye yuko hapo, wanaomba na yeye anaomba, wanatamka na yeye anatamka, kwa sababu wameelewa anachotamka. Ndio maana moja ya maajenti wa kuzimu hawaombangi kikawaida sana. Maajenti wengi wa kuzimu wanazoea, mara nyingi wanaigiza wako rohoni kwa kutamka lugha ambazo hamtazielewa. Kuna wakati mwingine wanawapinga, kuna wakati mwingine wanabadilisha mnachokisema, kuna wakati mwingine wanafuta maneno yenu, mko katikati yao hapo, mpaka uwe na nguvu ya kumfichua, mpaka uwe na nguvu kwenye kinywa chako, uwe unatoka moto. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kinywa cha Mungu hutoka moto, hutoka moto, pumzi yake ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanadamu wote mkiwa moto, utakuta wengine wameanza kuomba wanashika vidole. Wewe unafikiri yuko rohoni, muda ule mapepo huwa yananao. Muda ule mapepo kwa lugha za roho, ukiuliza tu ile roho, kwa nini anafanya vile vile vidole na ile mikono, zitakujibu zile. Ila ukikaa mwenyewe unaweza ukaelewa, unaweza ukahisi yuko rohoni anajinyosha vidole, nguvu za Mungu zimemwingia. Nguvu za Mungu zimemwingia, ni mapepo huwa yanakuwepo kanisani. Huwa yanakuwepo kanisani. Na ndio maana watu wengi utakuta wakati mwingine unachezesha hivi mikono, unaweza ukafikiri yuko rohoni. Unaweza ukafikiri yuko rohoni. Ni roho zile chafu zinakuwa zilikuwa katikati yenu. Na ndio maana ni vizuri pia kuwa makini sana. Usipokuwa makini, kuna baadhi ya mambo unaweza usielewe. Na ndio maana usipokuwa mtii, kuna baadhi ya mambo unaweza usiyafunue, kwa sababu yamefichwa, yako sirini sana. Na ndio maana Mungu mahali pengine anasema, nami nitawafunulia hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fungua Biblia yako kitabu cha Isaya tuone faida za utii. Moja ya faida ya utii, unakuwa zaidi ya shetani. Yaani unakuwa na uwezo wa kumzuia shetani, shetani anakuwa hana uwezo wa kukuzuia wewe. Unakuwa na uwezo wa kumpinga shetani, shetani hana uwezo wa kukupinga wewe. Isaya sura ya kwanza. Utii umeunganika na mambo mema. Utii umeunganishwa na vitu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Isaya sura ya kwanza. Mbona andiko linanikimbia? Uliyefika napotaka kusoma, panapozungumzia kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii, ukitii unakula mema ya nchi, na ukikataa unaangamizwa kwa upanga. Uliyefika unaweza ukasoma Isaya hiyo sura ya